Bwana, mmefanikiwa kulipa kisasi baada ya dakika 90.
Yes, kama tulivyosema kisasi ni haki na haki imetimia. Wangeweza kuchukua 3, 4 mpaka 5, ni vile tu washambuliaji wetu leo walikuwa wana huruma kidogo, lakini hizo mbili zinawatosha wakakande unga. Sisi tunaendelea na shughuli nyingine ya kwenda kutafuta alama nyingine kuelekea ubingwa. Mechi zinazidi kuisha, Yanga tunazidi kukusanya alama. Kikubwa kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Sio kwamba washambuliaji walikutana na mlima kidogo wakashindwa kufanya vile ambavyo wengi walitarajia kwamba Azam wangegaragazwa, wangechakazwa.
Hapana, hakuna mtu yote alikuwa anategemea Azam atagaragazwa kwa sababu tunaiheshimu Azam, ni timu kubwa. Mzunguko wa kwanza wametufunga. Sasa huwezi kaja kwenye mzunguko wa pili ukitegemea kuwagaragaza. Tulikuja kwa kuwaheshimu, kwanza wako nyumbani kwao, na tukataka kutafuta matokeo. Tumeanza kipindi cha kwanza tumepata magoli mawili, wachezaji wetu wakarelax, wakaja wakapata la kwao moja, mechi ikamalizika, tumechukua alama tatu. Wametufunga wakiwa nyumbani na sisi tumewafunga, wametufunga sisi tukiwa nyumbani na sisi tumewafunga wao wakiwa nyumbani hapa hapa kwenye dimba lao.
Dube alikuwa akiitwa Seka Mijasho, leo ka assist na katupia kamba.
Ya, anazidi kuwafunga watu midomo kwa sababu nadhani ukimtoa Pacome Zouzoua ukamtoa na Jean Charles Ahoua, nadhani anayefuata kwa goli contribution nyingi ni Prince Mpumelelo Dube. As we speak tayari ni top scorer analingana magoli na Jean Charles Ahoua. Kwenye numbers pia za assist yupo. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanamrate Dube vibaya anaendelea kuwapiga midomo kimya. Mshambuliaji bora utamwangalia kwa magoli na assist, vitu ambavyo unavipata kwa Dube. Kuna watu wana washambuliaji na viungo bora lakini hawana namba za Prince Dube. Kwa hiyo Dube ameamua kuwa kimya na kuwajibu kiwanjani.
Nafukuza mwizi kimya kimya, mnaongeza gap la pointi.
Hatufukuzi mwizi kimya kimya. Yanga tunafukuza taji letu kimya kimya. Ukisema mwizi kimya kimya, labda kuna mtu mwingine ni bingwa mtetezi. As we speak sisi ni bingwa mtetezi na ni kinara wa ligi kuu ya NBC. Sasa huyo mtu tunayemkimbiza ni mtu gani? Hao waliokuwa nyuma hao 15 wote, wao ndo wanamkimbiza mwizi taratibu. Sisi Yanga tunaelekea taji letu la ligi kuu NBC. Hatumkimbizi mtu yoyote kwa sababu mbele yetu hakuna anayetukimbiza.
Itawezekana. Kama sana
Itawezekana she, bado mechi sijui 5 sijui mechi 4 tuchukue ubingwa. Hii ndio mechi ambayo kidogo tulikuwa tunahofia kuangusha alama kuelekea ubingwa. Zilizobakia labda hapo ngumu ipi? Labda ya Prison away. Kitu ambacho tunaweza tukapata matokeo. Lakini mechi zingine zote ambazo zimebaki ni mechi nyepesi ambazo Yanga tunaenda kuchukua matokeo.
kuna Simba wamebakisha pia.
Hatuna mechi nao kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu wa 24.
Mmecheza nao mara ngapi kwani?
Hatuna mechi nao she, tulishacheza nao tarehe 8 mwezi wa 3. Kama hawakuja ni wao. Sisi msimamo wetu na msimamo wa klabu ya Yanga ni hatuchezi. As we speak tumebakiza mechi chache. Tumebakiza mechi ya Tanzania kwa raha dhidi ya Fountain Gate, tumebakiza mechi ya Mbeya dhidi ya Tanzania Prison. Hizo ndo aina ya mechi ambazo Yanga tumebakiza. Dhidi ya JKT ni wapi ya Dodoma Jiji, KMC Complex. Hizo ndo aina ya mechi ambazo tukizishinda tunaelekea kuchukua ubingwa wetu ambao tuliuchukua msimu jana. Hiyo ya Simba haipo, na kukumbusha tena haipo.
Hebu
Unajua ukutana na shabiki nyuma huko tena ukamuuliza kuhusu mechi ya Simba. Mechi ya Simba haipo, hatuchezi, tulishacheza.
tumia fursa hii kumpongeza mnyama jana kwa alichokifanya.
Hakuna chochote cha kumpongeza. No wonders, no wonders nchi hii kwenye kombe la shirikisho.
Ile tope lile.
Kama hautaenda na kuchukua kombe na kulileta hapa, hakuna jipya. Tulishacheza mpaka mchezo wa mwisho wa fainali, tulishapokonywa kombe kwa tofauti tu ya goli la ugenini. Tulishashinda hadi mchezo wa mwisho wa fainali ugenini. Djigui Diarra alishakuwa mpaka man of the match kwenye mchezo wa fainali. Sasa kuna historia gani? Yeye kwa timu yake, kwa sababu amekaa miaka 7 mwaka robo, amefanikiwa kwenda nusu fainali. Wao wamefanya imekuwa sherehe ya nchi nzima. Lakini standard za nchi, kama hautafika fainali na kuleta kombe la shirikisho Tanzania, bado wewe haujatengeneza kitu chochote kipya.
Umeona alivyovuka kwa kumgaragaza Mwarabu.
Hajamgaragaza she. Kwenye penalty kila mtu anafahamu kwenye penalty zina bahati. Jana ulikuwa unamuona kwanza yule Musa Kamara alikuwa anatoka kwenye mstari. Yaani kama kungekuwa na VAR serious, maana VAR zinaweza zikawepo na zisiwe serious. Alikuwa anatoka nje ya mstari. Tunawapongeza kwa sababu walikaa miaka 6 7 bila kwenda nusu finali. Ila kama nchi bado standard hawajafika ya finali.
Viwango mmeviona vile vya vilabu barani Afrika.
Tumeviona.
Hampo top 4, top 10.
Hatupo kwa sababu timu yetu iliaga mashindano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu hata msemaji wa hiyo timu ambayo unaiona iko nafasi ya 4 alishasema ubingwa wa kombe la shirikisho ni sawa sana robo finali klabu bingwa. Kwa hiyo no wonders, hizo namba zipo na timu yoyote hata Namungo ana uwezo wa kufika na tatu bora.
Sio kwamba Simba ndio timu kubwa barani Afrika inayotokea Tanzania.
Hiyo umesema wewe, timu kubwa yoyote barani Afrika ina mataji ya CAF. Simba hawana kombe la CAF.
Simba hawana fainali ya CAF, huu ni mwaka wa 20 hawana fainali ya CAF.
Wako namba 4 lakini pale kwenye
Sasa kuwa namba 4 sio big deal. As we speak sasa hizi Argentina anaweza akawa ni nyuma ya Brazil, lakini Brazil sasa hizi kila mtu anajua situation yake. Kwa hiyo hivyo ni viwango tu ambavyo unaweza ukavirate kwa sababu ya kukusanya alama. Yule Al Ahly sasa hizi ana alama 75, sijui 73. Yule anaweza akateseka misimu mitatu na bado akawa wa kwanza pale kwenye msimamo. Kwa hiyo hizo namba zisikushtue. Kama watafanikiwa kuleta makombe tutawapongeza, ila kama hakuna kombe kwenye kule shirikisho, hakuna jipya Tanzania.